Na ndio nataka kuambia wananchi wetu wanaotafuta demokrasi, tafadhali, tafadhali muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa.
Sio kuona serikali, waangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome, na wewe utakuja kusaidia nini?
Kitu tu cha kufanya ni kuombea viongozi wafikiri, wategemee Mungu kwa mambo wanayoyafanya. Kwa sasa kuna kama rais anatia sahihi, si rais, lazima kuwako ni mtu wa kulaumiwa au namna hiyo, lakini unakawa alafu utalaumu nani? Nusu hapa huwezi kupasua kichwa ya mtu upande mwingine na upande mwingine.
Taabu zako unaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi?
Mnapopambana na mambo yanayogusa wananchi katika siku za usoni, jueni kwamba mna mzigo mkubwa.
Just hang around and don't register, you are useless. No, true, you can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya. And if you are hanging around just eating, I mean, surely you can't be very meaningful or useful at all. So think of it, what you are doing and why you are not registering. And when you are saying you want to wait until someday, I don't know which. Now, I think you are just, anyway, let me not say that.
Mara kwa mara mimi nasikia vijana wakisema tunataka kuchukua serikali. Nyinyi wa Masai, vijana pengine mwaka huu kuna wale watainuliwa kwa daraja fulani. Wewe kijana utasema mimi nataka kujiinua mwenyewe. Lazima uinuliwe na wengine ufike kiwango hicho ndipo uweze kuplay your role.
Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe ati ndio ukaneneve juu ya mtu wako. Hiyo wacha, hiyo wacha, na mukule pombe huko mkiwa peke yenu,
Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini, na unasema chama hiki kinanifaa na nitakaa hapo hapo kukiwapo nini.
ili halo halo, wacha tu yeye hapo hapo. Sina haja, we wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale. Anataka kutolea vumbi sasa, afanye nini?
Wale ambao wanatafuta kura kwa wananchi kuwa rais, wasituambie juu ya mtu mwingine kuchokozana, kubakabaka maneno ambayo hayafai.
Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.
Wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe.
Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
And ladies and gentlemen, I would like you to work. Let us improve. Let us improve what is left. That is what we are called upon to do. Above all, let us work with each other. What is the use of your being jealous towards your neighbor? You know, it's foolish. It is truly the most foolish game